Ndugu zangu waumini, nichukue fursa hii kukuhusieni, lakini nami pia kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika siku za Ramadhan na sasa hivi tunataka kulimaliza au kulikata kumi la mwanzo, ambalo kumi hili tunaitakidi ni kumi la rehma, ni kumi la sisi kuonewa huruma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiasi ambacho kila madakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiminisha huruma zake nyingi kwa waja wake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho itakiwa pia turekebishe hali ya maisha yetu ya dunia. Maisha ya dunia sasa hivi yamekuwa magumu sana. Wallahi, leo tutazungumzia mambo mawili tu. Tutazungumzia rajaan pamoja na istighfar. Tutasoma babu raja, mlango wa matumaini, na mlango wa istighfar, kwa sababu istighfar huondosha maradhi, istighfar huleta mvua, istighfar huleta watoto, istighfar huongeza kipato, mali, na istighfar husamehe madhambi na huleta karibu rehema yake Allah. Ikumbukwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba mambo mawili mawili. Alivyoumba usiku akaumba na mchana. Alivyomuumba mke akamuumba mume. Alivyoumba zuri na baya, lakini akaumba pepo na moto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichagua adhabu ya moto, akaona ni adhabu madhubuti, ni adhabu mbaya, mpaka akasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja umauti. Vitu vyote unavyoviona duniani ni neematun maaduda, lakini binadamu yeye ni mamduda. Vitu vyote ni vitu vya muda. Wa fawqa turabu turabu, kila kilichokuwepo juu ya mchanga siku moja kitakuwa mchanga, hata umsikiti. Milima itakuwa michanga, maghorofa yatakuwa michanga. Kullu man alaiha fan, kila kitu kitatoweka. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram wa bi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Lakini binadamu huwa albaqa, binadamu ni kifaa original, hatoisha dhikri yake tokea kuumbwa kwa dunia ila qiyami saa, mpaka ulimwengu utaondoka, binadamu yupo, isipokuwa ana marahil, ana intiqal, ana kuhamahama. Kituo chake cha mwanzo ilikuwa alamil arwah, ilikuwa ulimwengu wa roho mbinguni. Alipotoka kule tukaja fi butuni ummahatina, katika matumbo ya mama zetu. Tulipotoka pale tukaja katika mgongo wa ardhi, na tukitoka hapa tuna kituo cha nne chini ya tumbo la ardhi, Hayatu barzakhia. Na tukitoka hapo habari hazijaisha. Idhan karratun khasira, tutafufuliwa tena, kisha baada ya hapo imma peponi au motoni, waliyadhu billah. Ng'ombe, ndama, vyote vitakuwa havipo tena, ndio mwisho wake ushaisha. Hivi siku ya Kiyama ng'ombe alimpiga mwenzie pembe bila ya haki, yule naye ataambiwa haya, mpige nawe pembe mara mbili yake, kisha wataambiwa nyote kuweni mchanga. Binadamu akiona shida zile, wayaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba, naye kafiri atatamani fursa ile, bora na mimi ningekuwa mchanga yakamalizika. Lakini binadamu yeye ni mamduda, si maaduda, yeye si wa muda mfupi, wa milele. Na ndio maana vyote unavyoviona fil kaun li khidmati linsan, vyote vimekuja kumtumikia mwanadamu ili mwanadamu amtumikie Mola wake. Sa Allah akatangaza kullu nafsin dhaiqatul mauti, kila nafsi itaonja umauti, haifi moja kwa moja, itadhuku, itaonja dhauqal mauti, ule uchungu au utamu wa umauti. Wa innama, hii ni adatu hasri, na si vinginevyo vyovyote vile isipokuwa ni hivi hivi tu, tuwafauna ujurakum yauma alqiyama, mtalipwa malipo yenu, mafao yenu siku ya Kiyama, yawe mazuri yawe mabaya. Kisha asema faman zuhziha anin nar wa udkhila aljannata, yule atakayeepushwa na moto akaingizwa peponi. Yani zuhziha, atakayeponea chupu chupu. Kwa nini chupu chupu? Kwa sababu staili ya kuingia motoni ni staili za aina nyingi sana. Man zana au shariba alkhamra saqahu Allahu yawma alqiyamati binahari hut, atakayezini. Kama umezini, hebu sikiliza kidogo. Atakayezini, la haula wala quwwata, au kunywa pombe, Mwenyezi Mungu atamnywesha kinywaji siku ya Kiyama kinachotoka katika mto wa Huti. Wakauliza sahaba, wama naharu Hut ya Habiballah, ni mto gani wa Huti? Asema huwa naharun, ni mto ambao takhruju dam min furuji nisau zaniyat, ni mto ambao unatoka kinywaji cha damu, damu ambayo inatoka katika tupu za wanawake wazinifu, damu alhaidh, ni damu ambayo utakunywa. Na mtu aliofanya hayo atavalishwa nguo ya shaba au ataingizwa kwenye kibuyu cha shaba ambacho kitachomelewa, atakuwa mle ndani ya kile kibuyu. Kisha akishakuwa ndani ya kile kibuyu ataingizwa katikati ya moto, atakuwa anaungua na mafuta yake mwenyewe, atateseka sana, hata akipiga kelele hakuna anayemsikia. Ni hatari kubwa. Mtu atataka angalau maji ya kunywa, Allah asema illa hamiman, isipokuwa ni usaha na maji ya moto. Ule usaha mtu ataletewa, bwana uridu moya, nipeni maji jamani, kiu kimenizidi. Ambia yako maji machafu huko usaha la ya. Unauliza kwa nini mnipe usaha na mimi nimeshikwa na kiu? Malaika nyie wema, asema la yakuluhu illa alkhati'un, chakula hiki hakiliwi isipokuwa na waovu tu. Tulete tukupe oda, hati nileteni. Lile bakuli la usaha mtu akilitizama tu, ile nyama yake ya usoni yote inadondoka mle, abakia kama kinyago. Yako matunda huku, shajaratan min zaqum la yusminu wala yughni min juu, iko miba ya migunga, yako matunda ya zakum, tukuletee ule kidogo.
Anileteni tunda lenyewe lina miba chungu, mtu tahamaka anakula, linakongua kila kitu, utumbo wote unaning'inia sehemu ya haja kubwa. Unyonge hivyo moto hatuuwezi, lakini wallahi Mwenyezi Mungu hajaandaa kutuchoma. Na kwa darsa ya leo nataka kusema atakayetaka chomwa atake mwenyewe. Msikilizeni Rabbul Izza namna anavyotuhurumia. Leo tusome kitabu Riyadhus Salihin, Babu Raja, mlango wa matarajio au matumaini. Imani iko ya namna mbili. Muislamu itakiwa uwe na imani hizi mbili, khaufan wa tamaa, uwe kati na kati. Usiwe wewe unamuogopa Mungu tu moja kwa moja, mi kila unachowaza moto, marungu, kaburi. Haitakiwi namna hiyo. Na usiwe tu tamaa, pepo, starehe, kheri. Imani haiendi namna hiyo. Ubalance. Sometime uwe naogopa, unafikiria makemeo ya Mwenyezi Mungu. Sometime itakiwa uwe na tamaa na ahadi zake Allah. So yote tumewekewa sisi na Mwenyezi Mungu. Yoyote anayetamani kukutana naye, na hata naye anatamani sana kukutana naye, bali kumtegemea Mungu na matumaini kuwe kukubwa zaidi kuliko kumhofia Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Waeleze enyi waja wangu, waambie wale ambao wamefanya israf juu ya nafsi zao. Kufanya israf ni kutumia vitu kwa fujo, neema za Allah kuzitumia pale hapapasi. Jicho lako la haula wala quwwata. Mnamjua Umyan, wale vipofu. Kipofu haendi mpaka ampate kaida, mtu wa kumuongoza njia. Wana dhiki kubwa. Mwenyezi Mungu hafanyi mambo kwa kuonea au kwa kupendelea. Mtu aumbwe tu kipofu, hata chakula anachokila hakijui, mke wake hamjui. Akipata mtoto tu anaambiwa anafanana na marehemu bibi yake, naye anaitikia tawire, lakini huyo bibi hamjui. Kipofu, moto unazuka hapa, kule unakoibuka yeye ndo anakimbilia. Hajui usiku unaingiaje, hajui mchana, kwake yote ni sawa sawa tu. Mwenyezi Mungu kamleta kipofu. Kipofu anakuomba umpeleke chooni, na pengine tumbo likamsumbua kule, anaona kana kwamba yani anaona anakuchelewesha, mara nyingine akaondoka bila hata kumaliza haja zake. Na wewe man shaqqa albasar, nani kakupa macho? Sasa haya macho haya ni amana, na Allah kayakumbusha, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahun najidain. Kumbuka nimekupa macho mawili, sasa nisikilize. Yule mtu ambaye amepewa neema ya macho kisha akageuza jicho kumtizama mwanamke wa khiana, mwanamke ambaye si halali yake, kwa sababu mwanamke ni mshare wa shetani. Akitangulia mwanamke mbele, nyuma yuko shetani, atakwambia shuf, tizama. Basi ukigeuza macho kumtizama mwanamke, ile hasira, ile laana, ile ghadhabu ya Mwenyezi Mungu inayoshuka kwenye jicho hili, rasilimali hiyo unaitumia kwa israfu. Mbele yetu tuna pazia 70 hapa, wallahi zingeondolewa pazia moja baada ya nyingine, ukaoneshwa kilichoshuka kwenye jicho, yani ungeomba dua saa hiyo hiyo Mungu alipasue kwa balaa zilizoshuka lisione tena, kwa sababu hukumu yake ni nzito siku ya Kiyama. Ndio pale Mtume asema la tazalu qadamu abdun yawma alqiyama hatta yusal Mtu hanyanyui unyayo wake siku ya Kiyama mpaka aulizwe nafsi yake ameichakaza kwa mambo gani? Jicho umetizamaje wewe? Ili jicho linaweza likachukua mamiaka, unaulizwa jicho tu. Sasa ukitizama pale ambapo si halali, fa anta musrifun, si jicho yake, la haula. Mkono wako umesafiri ukaenda mpaka matiti yale, ukaanza kupapasa katika kifua cha mwanamke, tena mke wa mtu, la haula, imezini hivyo. Lakini si hivyo, qittatun min lahamik, umechukua utupu wako unaupeleka sehemu ya farji, si halali yako. Hizi zote ni jarima kubwa, wewe ni musrif. Sasa Allah anasema qul, waeleze ya ibadi alladhina asrafu, wale waja wangu waliofanya fujo katika neema nilizowapa, kwanza wasikate tamaa na rehma zake Allah. Hakika yeye Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, na hakika yeye ni msamehevu na ni mwingi wa huruma sana. Hilo liweke kichwani. Mimi na wewe tumo. Wa hal nujazi illa al-kufur, na tunawalipa yale waloyakufuru. Yani watu kwa kile tu walichopinga ndo watalipwa, lakini kama hawajapinga hawalipwi mabaya. Tena Allah akasema inna qad uhiya ilaina anna al'adhaba ala man kadhaba wa tawalla. Kisha akasema hakika yake tumefunuliwa sisi juu yetu adhabu ya Allah itakuwa juu ya kila mwenye kukadhibisha, mwenye kutoa mgongo. Na akasema tena Allah, wa rahmati wasi'at kulli shay, ama rehema yangu mimi imeenea kila kitu. Wa an Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man shahida anna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan naru haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, muttafaqun alayh. Hadithi ya Mtume inaeleza kutoka kwa Sayyidina Ubada ibn Samit, anasema hivi Mtume, yoyote yule atakayeshuhudia tu, ile kushuhudia tu, japo ametenda dhambi, ile kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Wewe ushashuhudia bado? Umeshuhudia mara nyingi sana. Na atakayeshuhudia hakika Mtume Muhammad ni mja na ni mjumbe wake, na akasema Isa ni mjumbe wa Allah na neno lake Allah limewekwa kwa Saida Maryam na ni roho wake Isa, roho wa Allah. Na akasema hakika pepo ni kweli na moto ni kweli. Kwa kufanya hivyo tu Mwenyezi Mungu atamuingiza pepo, atamuingiza peponi kwa amali yoyote ile ambayo anaitenda. Hata awe ni mtu wa dhikri tu, kwa kushuhudia hayo tu Allah ukurasa wote anaufuta, atakuingiza peponi. Wa fi riwayati Muslim, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah harrama Allahu alayhi an-nar. Atakayeshuhudia tu hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, na akashuhudia hakika Mtume Muhammad ni mja na ni mjumbe wake, ule moto tulioutaja Allah anamharamishia kabisa kabisa, hakuna kwenda motoni. Wa an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahu azza wa jalla man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha au azyad wa man jaa bis sayyiati fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha au aghfir wa man taqarraba minni shibran taqarrabtu minhu dhira'an wa man taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an wa man atani yamshi ataituhu harwala wa man laqini biqurabil ardi khati'atan la yushrik bi shay'an laqituhu bimithliha maghfiratan, rawahu Muslim. Iangalie hadithi nyingine hii, anaeleza Abu Dharr, anaeleza Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, anaeleza aliyoyapokea kutoka kwa Mola wake. Allah anasema, atakayefanya jema moja au atakayekuja na wema mmoja, nitamuongezea mema 10 au nitazidisha. Jema moja, ukitoa sadaka moja utaandikiwa sawa umetoa sadaka 10 au ataongeza. Haya hasemi Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa matumaini. Na akasema tena, na atakayekuja na dhambi moja, basi malipo yake itakuwa ndio hiyo hiyo dhambi mfano wake, hiyo moja tu, au nitamsamehe kabisa. Kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu, inawezekana mtu akatenda dhambi na isiandikwe ikafutwa, au akamsamehe. Na atakayenikurubia mimi kwa shibiri moja, mimi nitamkurubia kwa dhiraa. Na atakayenikurubia mimi kwa dhiraa, mimi nitamkurubia kwa pima. Na atakayenijia mimi akiwa anatembea polepole, mimi nitamjia kwa haraka haraka. Na atakayenijia mimi, atakayekutana na mimi akiwa ana makosa mengi karibia ya kuijaza ardhi, lakini akanijia hakunishirikisha na chochote, na mimi nitakutana naye na mfano wa hayo madhambi yake kwa msamaha. Umeelewa kidogo? Yaani unakuja na madhambi yamesheheni dunia nzima, umeasi, umezini, umesengenya, umeiba, umefanya liwati, hayo madhambi yakawa mengi dunia nzima, lakini tu hukumshirikisha Allah. Basi Mwenyezi Mungu ukikutana naye, naye anakutana na wewe na mfano wa yale madhambi yako, msamaha wake. Ni kuonesha tu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda sana sisi kutusamehe. Maana alhadith, maana hii hadithi, man taqarraba ilayya bi ta'ati, atakayenikurubia mimi yani kwa taa, taqarrabtu ilayhi birahmati, na mimi nitamkaribia kwa huruma zangu. Yani ukimkimbilia Allah kwa utiifu sana, naye anakujia kwa huruma. Wa inzada zitu, na ukizidisha naye anaongeza huruma. Ndio maana nasema Ramadhani hii tumehurumiwa sana. Fa inatani yamshi wa asra fi ta'ati, akinijia mimi akiwa mbio mbio katika kunitii mimi, ataituhu harwala ay sababtu alaihi rahma, basi na mimi nazidi kummiminia zile huruma zangu zile, na mimi nazidi kumhurumia, kummiminia zile huruma zangu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, Sayyidina Abu Huraira anasema, atwendi sana Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema mjumbe wa Allah rehma na amani ziwe juu lake, lamma khalaqa Allahu al-khalqa kataba fi kitabin fahuwa indahu fawqa al-arsh inna rahmati taghlibu ghadabi wa fi riwayatin ghalabat ghadabi wa fi riwayatin sabaqat ghadabi, muttafaqun alayhi. Inaelezwa hadithi kipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anaumba viumbe akaandika kitabu, na hichi kitabu mpaka sasa kipo kwenye arshi yake. Tukisome kitabu hicho, kinasema hakika rehema yangu imeshinda ghadhabu yangu, au katika riwaya imeshinda ghadhabu yangu, au riwaya nyingine imepita hasira yangu. Ina maana huruma za Mungu zina nguvu kuliko hasira zake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kama amekukasirikia muda wowote, zile huruma zake zinaweza zikazidi. Wewe hujai kuona kama ushai kupata nafasi hiyo, Kuna mtu kakosea sana, ukataka kumfukuza kazini kama we ni bosi, akija tu huyu akai, lakini baadaye ukakuta huruma zimekuzidi kwa sababu zikashinda hasira zako. Sasa basi huyu mjinga mjinga tu, lakini ananitia huruma sana, hata mke hivyo hivyo, nitaka kufukuzia mbali, lakini huruma imenishika, basi wacha nimwache. Unashindwa kumpa talaka. Mwenyezi Mungu sasa yeye ndio hivyo. Kwa hiyo ukifika mbele za Allah, jeuli jeuli huna. Wallahi Mwenyezi Mungu mara nyingine huruma zake zinazidi. Isikilize hadithi ghali hii. Wa anhu qal, kutoka kwa mpokezi huyo huyo Abu Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema ja'ala Allahu rahmata mi'ata juz'in, hizi huruma hizi rehma za Mungu amezijalia ziko 100, amezitenga fungu ziko 100 huruma za Allah. Fa amsaka indahu 99, akazizuilia kwake rehma 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, na huku duniani kateremsha rehma moja tu. Hii rehma moja ndo unapata iftari, unapata riziki, unapata mke. Yani haya mambo mazuri mazuri yote ni rehma yake Allah. Yani kutesa kote, vipando, raha mnazoziona hizi ni rehma za Mungu. Na Ramadhani hii rehma zinamiminika kwa wingi, ni hiyo moja tu mabwana, 99 bado zimebaki mbinguni. Anasema hivi, famin dhalika aljuz'i yatarahamu alkhalaik, kupitia rehma hii moja iliyotengwa kushushwa ndio inasababisha viumbe tunahurumiana. Hiyo moja tu, au viumbe tunahurumika. Hata tarfa'u dabatu hafiriha an waladiha khashyata an tusibaha. Kwa rehma hiyo moja ambayo hii imeingia katika kila kiumbe, ndio imejalia mpaka mnyama ananyanyua kwato yake ili asimkanyage mtoto wake. Ng'ombe yule ananyanyua kwa umakini kwato, anamhurumia mwanaye. Hii ni rehma moja tu ndio iliyoshuka. Wa fi riwaya nyingine inasema inna Allaha ta'ala mi'ata rahma, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anazo rehma 100. Anzala minha rahmatan wahida baina aljinni wal ins, akateremsha rehma moja kati ya majini na watu, wal bahaim wal hawa, na kwa wanyama na kwa wadudu. Fabiha yata'affafun wa biha yatarahamun, kwa rehma hiyo moja ndio unakuta wanavumiliana, wanahurumiana. Kwa hiyo rehma moja tu. Wa biha ta'tifu alwahshu ala waladiha, na kwa rehma hiyo moja ndio unaona mpaka mnyama pori anamhurumia mtoto wake. Japo simba ni mkali, lakini hawezi kuwa mkali kwa watoto wake, angeweza akawala tu. Wa kharrahu Allahu ta'ala 99 rahmatan yarham biha ibadahu yawm alqiyama, muttafaqun alayhi. Na zingine Mwenyezi Mungu mtukufu ameziacha huko juu hizi 99, lengo lake ameziweka kwa ajili ya kuwahurumia waja wake wote siku ya Kiyama. Kwa hiyo pamoja tumesikia siku ya Kiyama kuna mtanange mkubwa, na kuambieni sasa, kama umeomba dua mambo yako yakapita, basi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akhera kuna huruma 99 zinatusubiri. Kwa hiyo nataka niseme 99% sisi kwenda peponi lazim. Mnasemaje Waislamu? Wewe mbu angalia, wakati nakuja kwa gari hapa nilikuwa nikimwambia Sheikh Omar, dua zinakubalika. Hii ndio rehma. Kuna kitu nilikiombea dua Mungu akakipitisha. Hii ni rehma moja tu, ile shika shika mashati. Sasa kwa nini kuna vitisho vitisho kwamba Mungu si mchezo? Nitakwambia kuna siri hapa imesemwa, iko siri nitakwambia, na tunakutana nayo sasa hivi siri hiyo, tuseme inshallah. Tamam. Rawahu Muslim aidan min riwayati Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasul, Mtume anasema tena, inna Allaha mi'ata rahmatin faminha rahmatun yataraham biha al-khalqu bainahum Wa tis'un wa tis'una liyawm alqiyama. Mwenyezi Mungu ameteremsha rehma moja katika 99 au katika 100. Ndio maana watu wanahurumiana, na 99 zimewekwa spesheli kwa ajili ya kuwahurumia watu siku ya Kiyama. Wanaohurumiwa walozini, walosengenya, walofanya porojo, walokula riba. Mungu mwachieni aitwe Mungu. Sisi tukiongelea mambo ya dini tunapelekana motoni hatari. Yaani ukisoma taaliki comment waweza ukamkuta mtu anashambuliwa, anaapizwa, analaaniwa. Mpango wa Mungu sivyo. Binadamu ile miwani waliovaa kumtizama binadamu mwenzi wao na kumhukumu sio miwani aliovaa Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Binadamu ana mahesabu mengine kwako, wanakukabisimia kivyengine, na Mwenyezi Mungu ana mahesabu mengine kwako. Binadamu anatizama udhaifu wako kukudondosha, na wakati Allah anatizama mapungufu yako kukurehemu, kukunyanyua, kukubariki. Ndo Mungu muacheni aitwe nani? Wallahi alazim. Sikiliza hadithi. Wa fi riwaya inna Allah ta'ala khalaqa yawma khalaqa as-samawati wal ardi mi'ata rahma, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ameumba siku alioumba mbingu na ardhi rehma 100. Kullu rahmatin tibaqu ma baina as-samai wal ardi. Allahu akbar. Yani siku alioumba mbingu na ardhi, hata sisi hatujaja, kaumba rehma 100. Na katika hizo rehma 100, rehma moja tu ukubwa wake ni kati ya mbingu na ardhi. Ndio maana kafiri yule mgomvi wa Mungu anapata walau shurbatun mimma, hata tone la maji Allah anampa, hamwachi hivi hivi. Kisha fabiha tatufu alwalidatu ala waladiha, kwa rehema hiyo ndo maana mwanamke mzazi anapata kumhurumia mwanaye akilia, anampa maziwa yake, hamdhuru mwanaye, anakuwa mkali kwa mwanaye. Ndio hiyo hiyo rehema moja tu jamanini hiyo. Yaani huu ni mfano, ikiwa binadamu ana huruma, mnyama ana huruma, Mungu mwenye rehema zake itakuwaje? Yaani hii rehema moja ipigie mahesabu, inasababisha chui anakuwa na huruma na watoto wake. Wewe ukimkuta mbwa kala watoto wake, hata wewe mwenyewe unajisikia vibaya, una rehema. Sasa hizi 99 zipo kwake, hizi 99 zipo kwake. Walwahshu wattairu ba'dhuha ala ba'd, na kwa rehema hiyo wanyama pori na ndege baadhi yao kwa baadhi wanahurumiana. Fa idha kana yaumul qiyama akmilaha bihadhihi rahma, ikiwa siku ya kiyama ukamilifu wake ndo zitakamilishwa hizi 99 rehma, yani kuonewa huruma watu ambao sasa front line ni kwenda motoni. Hiyo hadithi ya rehma imeisha. Wa anhu anin nabii, kutoka kwa huyo huyo mpokezi, kutoka kwa mtume, fima yahki an rabbihi tabaraka wa taala, yale anayotusimulia katika hadithi kudusi. Allah anasema tena, we Allah unasema nini? Sikiliza ukiwa ndani ya Ramadhani, anasema adhnaba abdun dhanban, ametenda dhambi mja wangu, amezini mja wangu, amekufuru mja wangu, amesengenya, amedhulumu, ameua mja wangu. Faqala, kisha akasema Allahumma ighfir li dhambi, Mwenyezi Mungu nisamehe dhambi yangu. Si mnajua dhambi zenu jamanini? Mimi najua zangu na wewe unajua, na hakuna asiokuwa na dhambi. Rabbi ighfir li dhambi. Na Ramadhani si ushasema ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, ndio hiyo astaghfirli, nastaghfirullah au astaghfirullah. Sasa ulivyosema hivyo unajua umejibiwa nini? Kisha akasema nisamehe dhambi zangu. Faqala Allahu tabaraka wa taala, akasema Mwenyezi Mungu mwenye izna aliyotukuka, adhnaba abdi dhanban, ametenda dhambi mja wangu. Faalima anna lahu rabban yaghfiru dhanb, na akatambua yuko Mola anayesamehe dhambi. Ndio maana asema astaghfirullah au nastaghfirullah. Hichi kitendo cha kutambua kumbe yuko Mola Anayesamehe dhambi, wa yakhudha bidhambin, na anazihesabu dhambi. Amejua hili. Thumma aada fa adhnaba, kisha aliponiomba msamaha, sawa, akaniomba, kisha akarudi tena akatenda ile dhambi kwa mara nyingine. Nisikilize, maanake kuna baadhi ya watu kuna vijizambi vinamsumbua. Ana yule mwanamke wa pembeni anaitwaje? Hawara. Mtu akwambia da, sijui nitaachana naye vipi, naishi kuzini tu shekhe. Lakini pamoja anazini kwa idadi, kila akitoka pale analia. Nisikilize vizuri, kuna mtu mwingine nishai kukutana naye, hata situbii tena shekhe, kila nikitubia narudia pale pale. Bora tu, hakuna bora, endelea tena. Mimi nakwambia tubia, umefanya tena, tubia. Sasa kuna yale maneno, hiyo ni taubatan nasuha, hiyo unamchezea Mungu wewe, we motoni. Wewe unasemaje? Tusiseme mimi na wewe, hebu tuikamilishe hii hadithi. Allah anasema kisha akarudia akafanya dhambi tena, pengine ile ile au mpya. Faqala, naye akasema ayu rabbi ighfir li dhambi, akaniomba tena msamaha. Faqala tabaraka wa taala, Mungu akasema naye adhnaba abdi dhanban faalima anna lahu rabbu yaghfiru dhambi wa yakhudha bidhanbin. Kisha akasema ametambua mja wangu yuko Mola anayesamehe madhambi na anahesabu, amemhesabia. Jana tu umeniomba msamaha, leo tena anajua Mungu kanihesabia. Hilo kujua kwa Mungu si dogo mabwana, si imani ndogo kabisa. Sasa Mungu unatuambiaje? Anasema kwa kitendo hicho kaniomba, kalia nimsamehe. Alafu Mungu asema ametambua yuko Mola anayesamehe dhambi na anazihesabu. Akalia kisha akarudia tena. Alivyorudia tena hajakata tamaa, akaja tena kuniomba msamaha na akajua yuko Mola anayehesabu. Sawa eh? Sasa mimi nafanyaje? Anasema Allah, yule anayekuambia usamewi tena mwambie koma, inna Allaha yaqbal taubata abidin. Hii ni hadithi ya Mtume, ma lam yugharghir. Mwenyezi Mungu anakubali toba ya mtu yoyote midamu hajazingwazingwa na umauti. Bwana Firauni kaua mara ngapi? Mabilioni ya watu, kachinja roho nyingi. Allah anasema kuua ni nyumba yangu, anayeingilia mauaji anavunja nyumba yangu. Lakini Mungu alikuwa anataka amsamehe Firauni kabisa, anataka amsamehe haswa. Mungu alikuwa anataka amsamehe Abu Jahal. Wewe umefikia uovu wa watu hao? Hujafikia. Make wa Sheikh mtihani, yule mzee wa msikiti mzima bwana, mke wake hajistiri, yani mzee mtihani. We mtihani vipi bwana? Mwenyezi Mungu anasema hapa tena, ameingiza qad, na hii qadi ni qadi ya tahkiki. Tahkiki inafahamika kwa kitendo cha maadhi, na kitendo cha qad ni vitendo kutoka mbinguni, ni kama design ya viapo hivi. Anasema qad ghafartu li abdi falyafal ma sha. Sasa hapa hii hatari, anasema hakika nimemsamehe mja wangu na afanye atakayo, namsamehe tu. Akaongeza muttafaqun alayhi wa qawluhu ta'ala, na hii kauli ya Mungu aliposema falyafal ma sha, na afanye atayotaka, ina maana aendelee. Mfasiri anasema ayi, maana yake maadama yafalu hakadha, midamu anayafanya hayo, yudhnibu, yani anafanya dhambi, wayatubu, na anatubu, aghfir lahu, anamsamehe, fa inna taubata tahdimu ma qablahu, kwa sababu toba inavunja yalokuwa kabla. Yani toba ni kama gleda, ukipeleka kwenye ule ukuta unashuka. Kwa hiyo ukiingiza toba, dhambi yoyote imekufa, hakuna mjadala. Ukifanya toba, dhambi imefanya nini? Imekwisha. Hakuna dhambi hata moja yenye kiburi mbele ya toba. Narudia tena, dhambi nyeupe, dhambi nyeusi, hakuna toba, hakuna dhambi iliyokuwa strong mbele ya kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo alipo.
Hata malaika waweza ukawababaisha. Sasa hivi wamekuandikia madhambi, wameenda kule, wakija na kukuta mpya, ushavunja, ushasafisha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ametupa ndugu zanguni fagio, dekio, tunajirenda hapa hapa, yani kuingia motoni nkutaka. Na hilo bado na kuongeza tena, sikiliza sasa. Wa anhu, kutoka kwa huyo, hichi kitabu Riyadhu Salihin, hadithi zote sahihi jamanini humo Hakuna hadithi dhaifu, nikwambie kabisa. Anayekuambia kuna hadithi sita dhaifu na mkatalia, zote sahihi mno. Kitabu Riyadhu Salihin ni vitabu vikubwa, hauingii maktaba yote ukakosa hichi kitabu. Hadithi nyingine inasema, sikiliza sasa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume, walladhi nafsi biyadihi. Yani Mtume hajatosheka mpaka aape. Mimi nikikwambia kitu afu nikakwambia wallahi, hicho kitu kizito. Sasa Mtume kaanza kuapa ndo atuambie ili tuamini. Namwapia yule ambaye roho yangu iko mikononi mwake, anasema lau lam tudhnibu, lau lam tudhnibu, ingekuwa nyinyi madarweshi, nyinyi wacha Mungu sana, hamfanyi madhambi. Kwanza kutokufanya madhambi hamtakiwi, lazima mfanye madhambi. Nieleweni hivyo hivyo. Sawa eh? Asofanya madhambi yuko wapi? Anyoshe mkono. Yaani kama ufanye madhambi unakufa sasa hivi. Hilo ulielewe hivyo. Asofanya madhambi, mpango wa Mungu kumuondoa duniani. Mungu hataki watu wasiotenda dhambi. Wewe nikumalizie hadithi. Wewe nikumalizie hadithi. Lau lam tudhnibu, mngekuwa hamfanyi madhambi, la dhahaba Allahu bikum, Mungu angekuondosheni nyote, hataki watu hao. Wajaa biqaumin yudhnibun, kisha wakaja watu wengine wanafanya dhambi, fayastaghfiruna Allah ta'ala, kisha anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, fayaghfir lahum, kisha Mungu anawasamehe. Tumalizie, rawahu Muslimu, hadithi ya Imam Muslim. Hii ni kutiliwa matamanio. Muislamu anafanya madhambi lakini si kwa maksudi, lakini ni mpango wa Mungu. Uamini ni mpango wa Mungu. Hivi yule Adamu kulikuwa kuna sababu gani kufanya madhambi kule peponi? Alikosa nini? Mke mzuri, nyumba nzuri, mandhari mazuri. Chokochoko gani ilianza mpaka yule mzee akaaswi au hajaaswi? Hem, semeni wenyewe. Katelezeshwa yule. Sawa eh? Ili aseme neno rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Hilo tu Mungu ndo alikuwa akilitaka. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi innahu huwa tawwabur rahim. Yani kile kitendo cha kulialia Mungu anakipenda hatari. Na Mtume akaongeza tena kutoka kwa Abi Ayyub Khalid ibn Zaid radhiyallahu qala qala sami'tu rasul, anasema hivi, yaqul, anasema laula annakum tudhnibun la khalaqa Allahu khalqan yudhnibun fayastaghfiruna fayaghfir lah. Imerudia vile vile, mngekuwa nyinyi hamtendi madhambi basi Mwenyezi Mungu angekuondosheni na akawaleta watu wengine ambao wanatenda makosa, kisha baada ya hapo wanaleta istighfar. Isikilize hadithi. Wa an Abdullah bin Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tala qawla Allah azza wa jalla fi Ibrahim sallallahu alayhi wasallam rabbi innahun adallna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Anasema hakika Mtume wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, ameisoma aya katika kauli ya Allah iliyokuwa ikimhusu Nabii Ibrahim sallallahu alaihi wasallama. Alikuwa akiomba akisema, e Mola wangu, haya masanamu yamewapoteza wengi katika watu, atakayenifuata mimi atakuwa miongoni mwami. Wa qaula Isa sallallahu alaihi wasallam, kisha akasoma na aya nyingine inayomhusu Nabii Isa, rehma na amani ziwe juu yake, akisema in tuadhibuhum Fa innahum ibaduk, ikiwa utawaadhibu ya Rabbi, basi hawa ni waja wako. Wa in taghfir lahum, ikiwa utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, hakika wewe Mola wetu ni mwenye heshima, ni mwenye hekima, ni mkarimu. Farafa yadaihi wa qala, aliposema soma aya mbili hizo, akanyanyua mikono yake miwili akasema, Allahumma ummati ummati, ewe Mola wangu umati wangu umati wangu. Wabaka, na akalia Mtume. Faqala Allahu azza wa jalla, akasema Allah mwenye izi na aliotukuka, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, emnenda mpaka kwa Muhammad. Wa rabbuka a'lam, na Mola wako anajua, lakini wewe nenda. Fasalhu ma yubki, kamuulize analia nini. Faatahu Jibril, Jibril akamjia Mtume. Fa akhbarahu Rasulullahi bima qala, akampa habari Mtume yale Mola aliyoyasema. Wa huwa a'lam, na Mungu anajua japo katuma aulizwe. Faqala Allahu ta'ala ya Jibril, akasema Mwenyezi Mungu tukufu kumwambia Jibril, idhhab ila Muhammad faqul, nenda kwa Muhammad kisha mwambie, inna sanurdhika fi ummatika wala nasuuk, sisi tunakuhakikishia tutakuridhisha juu ya umati wako. Maana alikuwa anaogopa tusiende motoni. Basi Mola anasema tunakuhakikishia tutakuridhisha juu ya umati wako na hatutofanya mambo ya kukuhuzunisha juu ya umati wako. Kwa hiyo ummati Muhammad wote peponi, wote wapi? Paradise. Tukienda motoni atahuzunishwa Mtume, na hapa kashapewa ahadi mabwana. Nyie vipi? Subirini kunywa supu wallahi, na tutakunywa supu hizo inshallah. Hadithi nyingine tumalizie tatu. Wa an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala kuntu dif'a an-nabiy ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala himar. Huyu alikuwa amepanda nyuma ya Mtume kwenye kipando. Faqala ya Muadh, hal tadri ma haqqu Allahi ala ibadihi wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Qultu Allah wa rasuluhu a'lam. Qala fa inna haqqa Allahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqa al-ibadi ala Allahi an la yu'adhiba man la yushrik billahi shay'a. Faqultu ya Rasul Allah afala ubashshira an-nas? Qala la tubashshirhum fayattakilu. Muttafaqun alayhi. Angalieni hadithi ya siri hii, hadithi ya siri. Anasema hivi Muadhi, nilikuwa nimepanda kwenye punda nyuma ya Mtume. Hii hadithi ya siri, ya siri. Hapa kuna kitu kimefichwa. Anasema Mtume akasema hivi, we Muadhi, hivi unajua haki ya Mungu kwa waja wake na haki ya waja kwa Mola wao? Kila mtu ana haki yake. Akasema Mungu na Mtume ndo anajua, mimi sijui, hebu niambie. Akasema hakika haki ya waja kwa Mola wao ni kumwabudu. Mungu ana haki, anatudai tumwabudu tu na tusimshirikishe na chochote. Na haki ya waja kwa Mola wao atakayemwabudu, nisikilize, afu asimshirikishe. Haki ya Mungu kwa huyu mja wake, haki yake ni ipi? Alla yuadhiba, kwamba hatomwadhibu kabisa, man la yushrik bihi shay'a, ambaye hajamshirikisha na chochote. Yani yule ambaye hajamshirikisha lakini ametenda tenda kidogo vidhambi, lakini haja. Nyie washirikina, kwani masanamu mnayaabudu? Hamjamshirikina, antum muwahidun. Sasa angalia siri, akasema faqultu ya Rasulallah, yani hiyo kutokumshirikisha Mungu tu na kumwabudu, ewe Mtume, afala ubashiru nnas, niwabashirie watu, niwaambie watu, watu wa dhambi hamuadhibiwi, niwaeleze watu. Qala, Mtume sema la tubashirhum, usiwaambie. Kwa nini usiwaambie? Hum yattakilu, hum yattakilu, watabweteka. Umeelewa vizuri? Ukiwaambia kumbe kuingia peponi kirahisi, watabweteka. Umeona mlango wa matamanio jamani, uhakika kwenda peponi upo au haupo? Mimi najihesabiaga mtu wa peponi, nyewe mnasemaje?
Kama hujatia nia ya kwenda peponi, inna lillahi. Hizo ndo habari, siwaambie watabweteka. Angalia sasa tunavyonasihiana. Yaani ukitoka msikitini unasema mimi hapa nikifa jikoni tu. Wakati mwingine inafaa, lakini mpango wa Mungu watu hawaendi ovyo ovyo motoni. Utawakuta watu wengi motoni, wewe watu peponi utashangaa. Huyu naye alikuwa kaingia peponi. Nilimkuta mhadhiri mmoja alisema, nikimkuta Saimu peponi mimi natoka, hiyo sio pepo, bomu hilo. Kakwambia nani? Watu watajaa. Wa ummati Muhammad peke yao safu 99 peke yao peponi. Tena pepo yetu ile ya Firdausi wanaoishi mitume ile, hamna pepo ndogo ndogo. Hakuna mambo ya kusema mimi hata nikipewa kibanda cha uani nashukuru. Hakuna kibanda cha uani huko. Tumalizie hadithi. Tukimalizia hadithi ni katika kutiwa mori tu. Wa Anas radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala innal kafira, hakika ya kafiri, idha amila hasana, kafiri akitenda kitendo kizuri, mshirikina huyu sasa tunaongelea, ut'ima biha tu'matun min ad-dunya. Angalia Mungu bwana, Mungu humpa chakula, humpa tonge, humtengenezea mambo yake duniani. Hadithi ya Mtume. Yaani yule asoingia msikitini mwenyewe ana kheri. Kwa hiyo asokuwa Muislamu akikutaka dua, ukimpiga dua lazima mambo yake yawe super. Akitoa msaada lazima Mungu amtengenezee, lazima Mungu amruzuku. Wa amma almu'minu, ama mu'min, fa inna Allaha ta'ala yaddakhira lahu hasanatihi fil akhirah. Huyu muumini yeye akitenda mambo mazuri, Mungu kwanza anamwekea hakiba, lakini mengine anamruzuku duniani. Kwa hiyo muumini yeye analipwa mara mbili. Wa fi riwaya inna Allaha la yadhlimu mu'minan hasanatan yu'ta biha fi dunya wa yuza biha fil akhirah wa amma al-kafir fayut'am bihasanati ma amila Allah ta'ala fi dunya hatta idha afdha ila al-akhir lam yakun lahu hasana yujza biha. Kwamba kupitia hadithi hii Mungu hamdhulumu muumini, akitenda mazuri anapewa hapa na kesho pia anapewa, lakini kafiri anapewa hapa tu, akhera hawezi kupewa. Na hii ni hadithi ya Imamu Muslim, na hii ni hadithi ya Imamu Muslimu. Nafikiri hadithi hizi Waislamu zitutoshe kwa leo. Sasa kwa maana hii, naomba nitoe wasia mmoja wa maneno. Kuna babu moja si fungui, nitaisema tu kwa kichwa. Hapa inaonekana sisi ni kuongeza ongeza tu. Sasa kupitia jambo hili tukaushe madhambi, kupitia jambo hili tukaushe madhambi. Na ikiwa mtu kafiri akitoa sadaka, Mungu anampa ugali, na huu ni mpango wa Allah. Sasa mimi Muislamu, bila shaka marupurupu yatapatikana. Kwa hiyo kupitia jambo hili kuna istighfari nyingi sana, lakini ukiamka asubuhi fanya istighfar za aina nne. Yani kabla hujaanza kufanya zile nyiradi za kuvuta riziki, anza na hizi istighfari, ni kubwa hizi, haziachi dhambi. Ya mwanzo, mlango uko hapa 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 tu, na unatabu kusoma. Inasema hadithi ya Mtume, kalimatani, maneno mawili, habibatani ila arrahman, au kalimatani khafifatani ala lisan thaqilatani ala almizan, habibatani ila arrahman, subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim. Haya maneno mawili Mungu anayapenda hatari. Ukiyasoma mara 100 madhambi yako wewe yawe kama povu la bahari, hesabu huna dhambi hata moja. Narudia tena, yoyote aloasi, haya maneno ya Mtume jamanini, aloasi akisoma maneno haya mara 100 mepesi, sikasema mwenyewe mepesi ulimini, subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, akiyafanya mara 100 madhambi yake yote yamefutwa. Leo mimi nilivyoamka Tokea Ramadhani hii ije huwa naamka saa 8, saa 9, silali mpaka alfajiri. Nilipoamka asubuhi ya leo baada ya kupata juzuu moja, so ndio dhikri kubwa, nikayasoma mara 100. Kisha baada ya kuyasoma mara 100, adhkari ya pili ile baada ya sala, atakayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La mwanzo anapewa ulinzi wa shetani siku nzima. Kuna mashetani wa kibinadamu na wa kijini. Wa kibinadamu hawajafungwa, wapo. Mimi leo nina ule ulinzi. Kama uamini njoo uniguse uone kama hujapiga shoti saa hizi. Nimeipiga leo mara 100. La pili, umeacha huru shingo 10 kuyasoma mara 100. La tatu, dhambi hiyo hata iwe dhambi gani, basi ukiyasoma mara 100 hiyo dhambi ondosha. Hii ni adhkari ambayo nimeifanya. Adhkari ya tatu ya mpango mzima wa madhambi hayabaki ni adhkari tena imesemwa, ilikuja wakati wa Lailatul Qadr. Saida Aisha akasema hii ni siku kubwa, ni siku ina utukufu, imesheheni malaika, ni usiku wa Qur'ani. Je, nikitambua annani adraktu Lailatul Qadr, leo ni usiku wa Lailatul Qadr, nisome nini? Soma adhkari hii: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kuna kitu kinaitwa maghfira na afu. Maghfira ni msamaha, lakini afu ni msamaha ambao unadiliti kila kitu, faili lako linaonekana jipya. Inayoisoma idadi unaoiweza. Leo mimi niliifanya mara 100. Adhkari nyingine hii ndo hatari kabisa, na hiyo ukiifanya mara 110 tu, basi unachokiomba ndani ya masaa 12 kiangalie utapata. Hatari hii ni dhikri ya Yunus alayhi salam, inasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Nikwambie kitu kimoja, nakaribia miaka 10 sijai hata siku moja kuiacha kuifanya yenye radi. Wallahi lazim, karibia miaka 10 hii adhkari sijai kuisimama hata siku moja, na nimeona karama zake kubwa sana. Hii isome mara 110 hizo nne: Subhanallah bihamdi subhanallahi alazim, ya kwanza. Ya pili, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya tatu, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Ya mwisho, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hizi ukizipiga kikao kimoja, kwanza umetengeneza urafiki na Allah, kwa sababu ni maneno Allah yanamkosha, anapenda. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu Muislamu, anza kusoma dua vivuta riziki, dua zinazovuta riziki lazima na we upate. Lugha fupi hii, misikiti hatujaijua siri yake, lakini wallahi umu umu msikitini tunatoka kabisa, tunauchinja ufukara kabisa. Umu umu msikitini, misikiti inavuta hatari katika mji. Riziki zote za mji mzima zinashukia msikitini, alafu zinatoka huko. Yaani sehemu ikiwa inaswaliwa sana, neema zake nyingi. Angalia Maka panavyoswaliwa. Maka panaswaliwa si mchezo. Basi pale Maka tunavyoelezwa, kuna mtu ana miaka 3 kaweka oda angalau akafuturishe pale Maka, bado hajapata fursa hiyo. We mwenyewe sasa hivi ukiona bati lako likajenge kule Maka, si kazi hiyo, pengine hata ukakamatwa ukafungwa, si kitu rahisi, si kitu rahisi. Lakini unatamani uchangie pale Maka, una ruhusa hiyo. Kuna watu washaweka oda. Sasa watu wanagombania kutoa kheri kwa sababu pale pana sumaku kali. Nikwambie kitu chengine, unauona huu msikiti na msikiti wa Mtoro mkubwa ni upi? Mfano tu ile wa kibinadamu, huu na wa Mtoro mkubwa ni upi? Wa Mtoro. Sasa nikwambieni hapa na Mtoro wapi kuna swaliwa sana tena kwa fujo na watu wengi? Wapi? Sasa ile mizigo inayoshuka Mtoro hapa inashuka. Wewe unaona mchezo nini we?
Pale kwa sababu watu ni wengi wanasali, istidadi nyingi, kila mmoja kajipinda hivi. Kwa hiyo lazima pia kheri ziwe nyingi, si kwa sababu upo katikati ya mjini. Hilo alipo, nikupe ushahidi. Kuna msikiti haupo hata katikati ya mjini, lakini unaswaliwa hatari. Markazi hapo kipindi cha nyuma, si ulikuwa godown tu, wala haukuwa mzuri, lakini baba, wacha nikwambie ile kiunikuni, baba, tumepala nyama hapo Ramadhani kama hii tumepewa hela, yani unalala msikitini tu unakuta mtu Sheikh, amka nini, ushawekewa 500,000. Yani markazi hapa tumesaidika sana. Wahindi wanaishi mjini huko Masonara mjini, wanakuja kutoa zaka markazi, wanakuja kuleta mbuzi markazi. Yani sisi hata hatuna hela, biliani tulikuwa tunaila kuliko wenye pesa. Yani muhindi hoteli yake kule mjini, miongoni mwa mahesabu yake na kipato chake kaeka fungu kupeleka biriani markazi. Ambaye anasema hajawahi kula biriani markazi, huyo muongo. Zilikuwa zinaingia hatari. Wengine wakajengewa majumba markazi hapo. Lilikuwa banda banda tu, wala si msikiti wa maana, lakini kuna wanaume wamejikita hatari, zile kheri zimeshuka. Sasa huu msikiti uanze kujaa hivi kama hivi mnavyoswali Ramadhani hivi, siku zote muwe hivi hivi, uone habari zake. Au vile mnavyokujaga Ijumaa kujaza msikiti, siku zote muone hivi, uone patakavyokuwa na mabadiliko makubwa. Yaani Mungu analeta watu hamwajui wametoka wapi, kwa sababu kuna istidadati mbalimbali. Kuna wengine wanapiga swala ya Mtume, kuna wengine wanakesha usiku. Unajua kuna watu ni vichaa wamepinda kumwabudu Mungu hatari. Anaweza akaja mtu mmoja hapa na mambo. Kwa mfano leo, unajua kuna watu mimi nawaogopa sana. Haya mambo ya sala za Mtume nimeyaanzisha, lakini nikuambieni mimi mwenyewe nishapigwa bao, nishashindwa. Wallahi kuna watu wanafuata hatari. Leo kaja mama mmoja nyumbani kantisha, mama mmoja wa Kihindi, mpaka nikamwangalia mara mbili mbili. Hii Ramadhani tupo sijui ya saba sijui ya ngapi, kashahitimisha Qur'ani mara tatu Sheikh Omar. Mara tatu. Hilo la kwanza. La pili, aivonitisha eti ananiomba ruhusa. Shekhe, naruhusiwa kila baada ya sala nimswalie Mtume? Yaani kile kitako kimoja anaona akimtoshi, ananiambia mpaka uwe mchana nimekutana naye kashamswalia Mtume mara 7,000. Nikasema hii hatari. Yaani naongea naye, ile kuongea naye anaona kama napoteza muda. Yaani naongea naye huko subhanallah, Allahumma salli, Allahumma salli. Nikasema Mungu ujue ana watu wake. Mungu ana watu wake. Haya, mimi leo nilipoamka asubuhi nilimswalia mara 1500 kama tamaman kikao kimoja. Nikasema leo mambo yatakuwa shwari. Nakuta tuna mtu kapiga 7,000. Qur'an kashahitimisha. Mimi na wewe leo kila Ramadhani moja una juzuu moja, na unajiona mwamba kila siku juzuu moja. Mwingine hiyo juzuu hasomi, anaiswalia kwenye tarawehe na hasomi yeye, na anajiona mimi juzuu hainipiti. Wewe sasa pigeni zile dua za kufuta riziki. Sasa ukishafanya haya mambo yako, mswalie kwa wingi sana Mtume. Mimi nitakushangaa Ramadhani hii usikae kikao kimoja kumswalia Mtume japo mara 1000, angalau kaandikiwa ukifa miongoni mwa mashahidi. Sasa wewe unataka maisha utayatoa wapi wewe maisha? Wewe fanya vitu, jitenge, lipua ili vitu viende vyenyewe vyenyewe. Hivi sasa mimi nimeacha ubishi, yani mipango mingi huwa sipendi. Yaani nikiona tu kueleweki najificha pahala, napiga piga vitu vyangu afu naangalia mambo yanavyojiendea jiendea ovyo. Sitaki kusema kitu, lakini wacha niseme nikuhamasishe ile ukinai. Umenielewa vizuri? Ili uelewe. Msikiti huu nimekuja kufanya darsa mimi. Nilivyokuja nikamwambia Sheikh, haya mnasemaje bwana? Njoo. Na imamu yuko pale atakuwa ananisikia. Sheikh, sikiliza jibu hili. Umeona pale nje nini? We mtu wa magari bwana, kuna gari inaitwa nini? Ford Ranger. Hii gari hii kama milioni 70 hivi.
Gari nzima, lakini imetumika muda mwingi. Kwa hiyo shekhe, fanya maarifa, hii gari hii, umeelewa vizuri, uipate. Nikitizama inafaa hasa katika misafara yetu. Unajua nilisema nini? Kwanza kwa hesabu zangu hivi sasa kutafuta japo milioni 50 sina pawa hiyo kwa sasa, na mambo mengi. Mtu mmoja nikamwambia, sasa hivi shekhe, kama tunazo hizo hela wacha tujenge basi, gari zishatutosha, lakini hii hatuna hii. Basi wallahi huwezi amini, nilikaa kikao changu kimoja nikamsalia Mtume, sawa. Basi lile gari nikalitaja bwana, nikasema Mungu, lile gari sinunui, lakini naona kama nalitaka vile, afu nimemswalia mtume wako sasa hivi. Yaani najionyesha sasa hivi tulikuwa namswalia sasa hivi, na baadaye nitamswalia tena. Gari lile, wallahi wabillahi watallahi, niko ndani ya saumu. Baada ya kupita siku mbili, kaja mtu na gari kama lile, ila ili jipya, alijatembea ardhi ya Tanzania kabisa, alijatembea. Limeletwa nyumbani. Siku ya kwanza nikakata, likaletwa tena. Mwisho kabisa yule bwana akanambia, tunaliweka hapa kwako, tumekwama vijela kidogo, vichenchi tu tupe, tuna vitu vyetu tukomboe, alafu inshallah khairi tamam. Mimi nikafanya vile. Huyu bwana ni mtu anauza magari, kuna mtu kamuodea, lakini yule mtu ameondoka kwao moja kwa moja, imetokea sababu. Kwa hiyo asema mimi sina mpango wa kutembelea gari kama hizi. Unajua alichokisema? Afu huyo mtu kasilimu juzi juzi, anaogopa mashehe kama nini. Anasema shekhe, yule mtu bana hawezi kuja tena Tanzania, kasharudi kwao. Hili gari hili ni aibu kubwa kulitoa kwa shekhe, hili lishafika. Swalu ala nabii. Nikamwambia unasemaje wewe? Unajua zile aacha ma hili lishafika, wewe tutafutie tu maji ya kunywa. Basi nilimwambia mmoja miongoni mwa watu niliokuwa nao, nimeonyeshwa gari kama hili hili lililotumika, nikawa sina uwezo, nikamsalia Mtume, nikamwambia Allah, hiyo mali safi. Allah kaniletea jipya, gharama za ile ziko juu, ile ya zamani. Bado mnataka kuamini nini? Mnataka yakini gani tena baada ya haya? Kwa hiyo wewe fanya vitu, utaona mambo yanaenda enda. Wallahi mambo yanaenda enda, watu hawawezi kuamini, lakini ndio hivyo, wallahi ndio hivyo. Kwa hiyo sala za Mtume Ramadhani hii, hizi sijivungi, hizi sijivungi, nazisoma kweli kweli. Sasa yule mama ndo kanichanganya, yule mama kanichanganya, nitatafuta njia nimshinde inshallah, nitatafuta njia. Mama hatari kweli kweli yule, anamsalia muda wote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa piga hizi adhkari zako, uondoshe ugomvi na Mola wako, alafu anza kuzivuta. Msalie Mtume sana mpaka unalia. Na la mwisho siongezi, ukijua sala ya Mtume inatisha, fanya dhikri yoyote utajiona uko poa tu. Lakini ukianza kumsalia Mtume ikianza kuvuka 300 400, kama una dalili yoyote ya sihiri lazima uone unapiga kelele. Yaani watu wengi na wenyewe hata katika comment toeni, utaona watasema hivyo. Utamkuta mtu anaanza kumsalia Mtume, cha mwanzo kichefuchefu kikali kinakuja kichefuchefu. Sasa mwingine anaogopa anaacha. Endelea, unatakiwa utapike madudu. Mwingine tumbo linamkata anaenda chooni, alafu choo kinakuwa na harufu hatari. Sala ya Mtume ni tiba kubwa sana. Mwingine utamkuta Allahumma salli. Sasa anaona mbona kama napiga kelele, wanyama wanaungua hawakai. Wallahi hawakai. Kwa hiyo wewe fanya mpaka uwe sawa sawa. Mwingine anamswalia Mtume anaona ardhi inazunguka. Hii sala ni jambo kubwa, kwa sababu umeingia kwenye ibada. Mungu mwenyewe wakati huo unashirikiana naye, anafanya hapo, Mungu jue. Yaani Mungu anafanya na wewe unafanya na malaika wanafanya, mtu tatu au watatu hawa, Mungu, malaika na wewe. Yaani umeingia kwenye kundi la watukufu. Unaona mchezo? Usione mchezo kabisa. Kwa hiyo kila mmoja Ramadhani ndo hii, na ya kwangu mimi leo ni haya, na niseme wajazakumullahu khair, Na leo inshallah tusiulize maswali, tumetumia wakati mwingi. Wiki ijayo inshallah tutafanya maswali. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.